Now, twende moja kwa moja. Nataka tuangalie hili somo fupi sana, alafu tuombe pamoja. Ni somo lililokuja strongly kwenye moyo wangu, na nianza kwa kusema dalili za watu wasiomtegemea Mungu, dalili kubwa ni kutoomba. Kutokuomba, andika ninachokisema hapa. Kutokuomba simply unakuwa unamwambia Mungu I can do it without you. Dalili kubwa ya watu ambao hawamtegemei Mungu maishani mwao, they are not prayerful. Watu wasiomtegemea Mungu maishani mwao hawaombi. Na kutokuomba ni kama unamwambia Mungu ninaweza nikafanya bila wewe. Ikiwa uombi, haionyeshi tu kwamba maybe wewe ni mvivu, lakini kuna message unaipeleka kwa Mungu wako kwamba Mungu, mimi naweza mwenyewe. Na ni kitu kibaya mno. So watu unaweza kusema mimi namtegemea Mungu, namtegemea Mungu. No. Wapo watu ambao wanaishi bila kumuhusisha Mungu. Wapo watu wanaishi bila kumtegemea Mungu kwa namna nyingi. So dalili ya kwanza, ukitaka ujijue vizuri, za watu wasio muhusisha Mungu sana katika mambo yao, dalili ya kwanza ni wale ambao hawaishi kwa maombi. Na kutoishi kwa maombi ni kama una send message mbinguni kwamba mimi naweza nikafanya bila wewe Mungu. Hiyo ni ya kwanza. Lakini ya pili ni pale unapokutana na shida, wazo la kwanza la msaada huwa sio Mungu. Watu wengi hapa, na asilimia kubwa, hata wewe unayenitazama, unapopata shida kuna mtu anakujaga wa kwanza kichwani. Inawezekana akawa mmeo, inawezekana akawa mkeo, inawezekana akawa mzazi, inawezekana akawa rafiki, inawezekana akawa boyfriend wako, inawezekana akawa mtu yoyote. Anapokuwa wa kwanza kuja kichwani kabla ya Mungu, then inaonyesha humtegemei Mungu. Na watu wengi mnao claim, wangapi wananisikiliza hapa? Watu wengi mnao claim kwamba mnamtegemea Mungu, dalili hizi zinawapiga nje. How come una wiki nzima hujaomba alafu unasema unamtegemea Mungu? Una mwezi mzima hujawahi kufunga alafu unamtegemea Mungu. Kivipi? Mwezi huu mzima umekatika nao, unaenda kukatika. Hakuna siku ambayo wewe binafsi ukifunga ni pale tumetangaza maombi. Sijasema maombi unaotangaza usifunge, lakini why usubiri kuamriwa? Kwa utegemezi wa Mungu ndani ya maisha yako ni mdogo. So dalili ya kwanza kutomtegemea Mungu ni nini? Wewe sio mtu wa maombi. Dalili ya pili ni nini? Dalili ya pili ni nini? Unapokutana na shida, mtu wa kwanza kumfata au kumwaza ni mtu wa kawaida na sio Mungu. So hii kitu na hasa ya pili ina hukumu wengi sana. Na mnamfanya Mungu second option. Na watu wengi Mungu hajaingilia mambo yenu kwa sababu hiyo, kwa sababu Mungu ni second option. So watu wengi wanamfanya Mungu ni chaguo la ngapi? Chaguo la pili. Akishafeli, akishakosa ile pesa ndo anaenda kuomba. Akishakosa ile connection ikishavunjika ndo anaenda kuomba. So Mungu hawi chaguo la kwanza. Hii inaonyesha wamtegemee Mungu. Namba tatu, ya watu ambao hawezi kuniambia kwamba wanamtegemea Mungu ni watu ambao, japo ile group wengi hammo, wana kitu kingine, sio watu sasa, wana vitu ambao vinaitwa miungu wengine. Hili ni group hasa la wapagani ambao wanategemea irizi, ambao wanategemea nguvu za kichawi. Hawa totally sasa hawamtegemei Mungu kabisa. Na hii inahusu zaidi wale ambao hawamjui Mungu kabisa, hawamwamini. Ya nne sasa iko deep kidogo. Ya tatu sitakaa sana kwa sababu haiwahusu. Wengi mlioko hapa almost wote mmemwamini Kristo na kuokoka. Ya nne sasa ni wale watu wenye mashaka. Biblia inasema mtu akisitasita katika nia mbili, Biblia inasema roho yangu haina furaha naye. Roho yangu haina furaha naye. Na anasema hivi ni Mungu. So watu ambao wao wanadhani wanamtegemea Mungu, lakini maandiko yanawa vomit out, yanawakataa, ni wale ambao katika kumwamini Mungu kwao wana mashaka. Mungu anasema roho yangu haina furaha nao. Mungu hawa anawa group katika kundi la watu ambao hawamtegemei yeye. Kwa sababu katika maandiko tutakayoona baadaye, Mungu anasema unapomwamini unatakiwa muamini kwa moyo wako wote. Moyo unapokuwa nusu au robo tatu, Mungu anafuta, haujamtegemea yeye. Hili ni kundi la wengi mno ambao anamwamini Mungu leo kujua muujiza, lakini mashaka tele, woga tele, kupaniki sana.
Na watu hawa ambao wana mashaka wanaongozwa na hivi vitu nilivyovitaja: woga, kupaniki, kutojiamini. So Mungu anataka ufike level, naongea na watu hapa. Mungu anataka ufike level umtegemee yeye fully 100%. Na anataka udevelop viwango vya kumtegemea Mungu hata kwa vitu ambavyo havi make sense. Natakiwa ukue kiroho, uwe na mahusiano na Mungu. Naongea na watu kale hapa. Unatakiwa udevelop level ambao hata nikitaka kutoka hapa kwenda pale mlangoni, ndani ya moyo wangu namtegemea Mungu anifikishe pale. Utaona nitakachokuwa nafundisha baadaye. Nataka udevelop hii habit kiasi kwamba unapokuwa unaenda hata kulala, kupanda kitandani, Yesu una miguu na una nguvu na una uwezo kupanda kitandani, lakini ndani ya moyo wako unasema napanda juu ya kitanda in the name of Jesus Christ. Kwa nini? Maandiko yanasema lolote, lolote. Maandiko yanasema hivyo. Lolote, lolote. Neno lolote maana yake ni lolote. Maandiko yanasema lolote mfanyalo kwa neno au kwa tendo, fanyeni yote kwa jina lake Yesu. Yote. So unatakiwa ufike level na kula kwa jina la Yesu, natembea kwa jina la Yesu, nafua nguo kwa jina la Yesu, naingia ofisini kwa jina la Yesu, najibu interview kwa jina la Yesu, naandika mtihani kwa jina la Yesu.
Oh yes. Oh yes.
Somebody shout in the name of Jesus Christ. So ukifika level kwamba kila kitu ni in the name of Jesus, wewe fully 100% unamtegemea Yesu. Lakini ukianza kubagua, hiki hapa ni in the name of Jesus, hiki hapa ni mimi, hiki hapa, na hii dunia ndio inawadanganya. Kwa sababu dunia inawaambia kuna mambo ya Mungu na yengine sio ya Mungu. Hakuna, kwa waliookoka watu wa Mungu kila kitu ni cha Mungu. Hujanielewa? Ndoa yako ni ya Mungu, kazi yako ni ya Mungu, afya yako ni ya Mungu, kuvaa kwako ni Mungu, kutembea kwako ni Mungu, kucheka kwako ni Mungu, smile yako ni Mungu, kila kitu ni in the name of Jesus. So dunia isikudanganye kwamba hivi vitu ni Mungu. Haya mambo bwana hayahitaji maombi. Hii kitu hakihitaji maombi. Listen, nitakufundisha leo na nataka uelewe. Hakuna lolote ambalo halihitaji maombi. Hakuna lolote ambalo halihitaji imani. Hakuna lolote ambalo halihitaji kumtegemea Mungu. Watu wa Mungu moja kwa moja, kila kitu Mungu anakuwa part ya kile kitu. Kama Mungu awe part and parcel ya kile kitu, maana yake umeanza kuluzi ile hali ya kumtegemea Mungu. Inua mikono miwili juu, sema Baba nisaidie. Sikusikii. Baba nisaidie kukutegemea wewe kwa hali zote, hata zile ninazoona ninaweza kwa namna yangu mwenyewe. Naomba unibadilishe hata zenyewe, nikutangulize wewe, nikutegemee wewe katika hali zote hizo, kwa jina la Yesu Kristo. Watu wa Mungu wako wapi kusema amina? Nataka usiku wa leo baada ya hili somo Mungu aingilie kati kila kitu chako hata kidogo. Na ukimaster hili somo utakalofundisha usiku wa leo, maana yake hata jambo dogo, hata wakikufanyia dogo, Mungu anaingilia. Itafika eneo hata wakikusengenya tu, hujanielewa, ngoja na mimi hapa. Mungu akishakuwa na uhakika kwamba wewe unamtegemea kwa kila kitu, na yeye ataingilia kwa kila kitu. Mwambie mwenzako, sababu Mungu haingilii vitu vyako vyote ni kwa sababu umemkabidhi vitu vichache. Ya, hiyo ndio jibu. Sababu Mungu haingilii vitu vyako baadhi ni kwa sababu na wewe umempatia vitu nini? Baadhi. Lakini siku ukisurrender kila kitu, kila kitu, you will see. Jambo dogo tu Mungu anaingilia. Wanaanza kusengenya tu jinsi ya kukunyang'anya cheo. Tayari wote wanaumwa malaria wote. Receive it in Jesus name.
I receive.
Na hebu tuendelee. Tuende katika kitabu kile cha Wakolosai 3:17, andiko letu la msingi. Lolote mfanyalo, ikiwa ni kwa neno au kwa tendo, fanyeni yote kwa jina la Bwana Yesu, mkimshukuru Mungu Baba katika yeye. Nataka ujue lolote. I don't know kama hiki Kiswahili kinakaa sawa kwako, lakini lolote maanake ni lolote. Lolote maanake bila kubakiza chochote kile. Liwe dogo, Biblia inasema kwa jina la Yesu. Liwe kubwa, uwe una hekima juu ya hilo jambo, weka na jina la Yesu. Maanake jina la Yesu linatakiwa lihusishwe kwa kila jambo unalolifanya katika yeye. Kwa hiyo hii iwe ni kiwango cha juu cha wewe kumshirikisha Mungu katika mambo yako. Now tuende kitabu kile cha Wakorintho wa pili sura ya 3 mstari wa 5. Sura ya 3 mstari wa 5. Maandiko yote nitakayowapa yote yanafanana.
Ila anafafanua kitu kimoja kingine. Hebu nisomee.
Maandiko yanasema, si kwamba twatosha sisi wenyewe kufikiri neno lolote kwamba ni letu wenyewe, bali utoshelevu wetu watoka kwa Mungu.
Imagine Mtume Paulo alifikia level akasema sisi hatutoshi kusema kwamba kila neno ni letu wenyewe, isipokuwa kila neno letu mnaoliona utoshelevu wa hilo neno ni wa Mungu. Ni watu wangapi ambao wanadhani ni akili yangu? Ni wangapi? Ni watu wangapi wanaodhani kwamba ni hela yangu? Ni watu wangapi wanaosema ni nguvu yangu? Mtume Paulo na upako aliokuwa nao na nguvu ya Mungu aliyokuwa nayo na kibali alichokuwa nacho, anawaadresi wa Korinto, anawaambia chochote mnachokiona haitoshi sisi, yani mimi na timu yangu, kusema utoshelevu ni wetu. No, sisi tumetenda hayo, lakini aliyetutosheleza ni Bwana. What a level. Nataka ufike hii level ambapo na hii level ndio itakufanya uwe unamshukuru Mungu kwa kila kitu. Ndio maana maandiko yanasema hivi ya kwamba katika kila neno na kwa kila tendo, Biblia inasema fanyeni yote kwa jina la Yesu mkimshukuru yeye. Endapo unamhusisha Mungu kwa kila kitu na kwa jina la Yesu, itakufanya umshukuru kwa kila kitu.
Oh yes.
Hii inanipa kitu kingine kipya kwamba jambo lingine linaloonyesha kwamba humtegemei Mungu kwa kila kitu ni kumshukuru kwa machache. Kwa hili unamshukuru. Kwa hili unamshukuru. Na unajua kuona mtu labda hapate muujiza ambao yeye anadhani ni mkubwa, nitakuja kushukuru. Lakini kitu ambacho ni cha kawaida hawezi kushukuru. Nataka niingie deep kwenye hii na itakufikirisha sana. Nataka ufahamu mambo ambayo wamshukuru Mungu ukidhani yanatokea tu kwa coincidence. I want to tell you, wenzako hawana mambo. Kama hujawahi kumshukuru Mungu kwa mke wako kupika chakula kikaiva, my dear, kuna wenzako haviivi. Hawajanielewa hii side. Do you know kwa nini hujafika level ya kumshukuru Mungu kwa kila kitu? Kwa sababu unadhani hicho kitu kwa wengine ni kawaida. Wewe mwenzako mwambie, hey, kuna watu wanakula vyakula vibichi majumbani na wametoa mahali na wadaiwi, lakini chakula mtu anakupikia chapati ngumu kuliko maisha. Unatakiwa ushukuru, shukuru, mwambie Mungu asante kwa ajili ya mke huyu. Asante, anapika chakula na kula vizuri, sialishi, tumbo haliumi. Wenzako matumbo yanauma. Mtu anakupikia dagaa inaenda tumboni inatembea. Dagaa hailainiki. Alafu dagaa imetoka ziwani kwenye maji na anaipika na anaiwekea na maji, inaendelea kuishi. Wewe unapikiwa vizuri, you don't even care. Hata ujali chochote. Mshukuru Bwana kwa kila jambo. Nasema mshukuru Bwana kwa kila jambo. Nasema mshukuru Bwana kwa kila jambo. Nasema mshukuru Bwana kwa kila jambo.
Oh yes.
So Biblia inasema lolote mfanyalo kwa neno ama kwa nini? Kwa tendo, fanyeni yote kwa jina lake Yesu, mkimshukuru Baba kwa yote. Unataka uongee kutoka ndani. Baba nakushukuru. Kuna vitu sijawahi kufungua mdomo wangu na kusema asante, lakini ninajifunza leo hivyo vitu wengine hawana, wengine hawavipati. Baba asante kwa haya, asante kwa hili, asante kwa yote, asante. Una mwanaume ndani ya nyumba anakusikiliza, unaongea anakusikiliza. Kuna wengine hajawahi kupewa muda. Okay, kafanya research. Hajawahi kukaa pale kusema mume wangu kuna ABCD. Hajawahi maisha yake yote. Alipata kipindi cha uchumba siku 3.5. Baada hapo hajawahi kusikilizwa tena. I'm telling you. And then uona mwanaume anakusikiliza kila dakika and you don't thank God. Mwangalie mwenzako, mwambie mshukuru Mungu kwa kila jambo. Mwambie mshukuru Mungu kwa kila jambo, kwa sababu mwambie hayo mengine unaopata wewe wengine hawapati. Hebu ongea na watu, ongea na watu. Hebu mueleweshe, mueleweshe, mwambie, mpe ushuhuda, mwambie kuna jambo. Mpe ushuhuda, mpe ushuhuda, mpe ushuhuda wote wa kitu chochote ambacho anadhani watu wote wanacho kumbe hawana. Mpe ushuhuda wote, mpe mfano. Watu wa Mungu waseme haleluya. Nasema watu wa Mungu waseme haleluya. Now, Paulo katika Wakorinto anasemaje? Anasema mimi Paulo na wenzangu sisi hatufai kuwaza jambo lolote na kudhani kwamba ni letu. Paulo anakataa. Anasema utoshelevu wetu watoka kwa Bwana. Kile unachoona anafanya Mungu ndiye anatimiza.
Oh yes.
Unachoona tunafanya Mungu ndiye anatenda.
Oh yes.
Anampa Mungu utukufu kwa kila jambo. Ukijifunza kumpa Mungu utukufu kwa kila jambo, ataingilia kati kila jambo. Ukijifunza kumwambia Mungu kila neno, Ataingilia kati kila neno anaotaja watu. Atakutetea kwa kila neno, atakupigania kwa kila jambo. Kwa nini umempa yote? So Mungu hawezi kuingilia baadhi ya mambo yenu kwa sababu wewe hujampa yote. Twende kwenye andiko lingine. Twende kitabu kile cha Zaburi.
Zaburi ya 37 mstari wa 23.
Zaburi ya 37 mstari wa 23.
Maandiko yanasema, hatua za mtu zaimarishwa na Bwana, naye aipenda njia yake.
Hatua za nani? Zaimarishwa na nani? Ndio maana nikakupa mfano wakati naanza kuhubiri kwamba hata nikitaka kwenda pale, nasema naenda pale, hata nisipotamka ndani ya moyo wangu, naingia kanisani in the name of Jesus. Naenda kanisani kwa jina la Yesu kwa sababu sina uhakika hapa katikati kuna nini. Wamenyamaza eti, wamenyamaza eti. Lolote unaofanya. Nimewahi kuona watu, listen to me. Nimewahi kuona watu wanakula ugali, unakaa hapa na wanakufa. But we have people now wanaweza kuchukua chakula bila kusema Baba katika jina la Yesu. Wengi hapa. Hata kula kunahitaji Mungu. Hata kuvaa. Okay, nadhani unielewi. Unasema anavaa kwa nguvu zangu, navaa kwa uwezo wangu. Nenda kule kwenye maodi ya watu mahututi, watu wanavalishwa. Na sio tu wanavalishwa suruali, wanavalishwa pampers. And you don't see God in that one. Then you have a problem. Na ndio maana kwa sababu haujapata kazi, kwa sababu hujapata kile, mwingine tena hajapata hili, anaamua hata kutomkubali Mungu tena, anaacha imani kwa vitu hivyo, wakati kuna watu vidogo tu hawezi kula mpaka alishwe. Lazima ikuchukua kufikiri sana kwamba Mungu anakutendea miujiza. Hili swala la makanisa mengi sasa kudhani muujiza ni huu, muujiza ni ule, ni upotofu wa shetani kuwatoa watu kumshukuru Mungu kwa kila jambo na kuona baadhi ya vitu ni vitu vyao, ni kwa uwezo wao. Mimi nimefika level ambayo najua unavaa kwa sababu Mungu amehusika. Unaenda kuoga, unarudi, unafikiri ni wewe. Kuna watu walipoenda bafuni hakurudi. Watu wanamsubiri ameenda kuoga, wanaenda kukuta amelala. Wewe unaoga unafikiri ni nguvu zako. Ifike mahali useme ninaoga kwa jina la Yesu, napaka mafuta kwa jina la Yesu, navaa nguo kwa jina la Yesu. Kwa maana imeandikwa, lolote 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 mfanyalo kwa tendo ama kwa neno, fanyeni yote kwa jina la Yesu.
Yes.
Nimekupa mfano nguo, mtu hawezi kuvaa socks mpaka aje, mtu hawezi kutembea mpaka ashikiliwe. Wewe unatembea hapo unafikiri nguvu zako. Mungu akahusika. Inawezekana hujui, lakini Mungu akahusika pale. Jifunze kumpa Mungu tukufu. Nasema jifunze kumpa Mungu tukufu. Kwa Zaburi anasemaje ya kwamba hatua za mtu zafanyaje? Kwamba mwanadamu anaweza kuanza kutembea, lakini mtu atakayemalizia hatua sio wewe. Unaweza ukaa kwenye ndege, pilot anaweza kaanzisha safari, but hawezi kukuashua a better and safe landing. Ni Mungu mwenyewe. Kwa sababu mnielewe, ngoja nijaribu hapa. Nasema rubani ndo amenyamaza zaidi sasa. Rubani anaweza kaanzisha safari ya ndege, lakini hakupi uhakika wa kutoa salama. Sahau hiyo. Achana na rubani. Dereva bodaboda ambao ni kiwango cha baadhi ya watu, anaweza kaanzisha, akapiga kiki, akaanzisha safari kutoka hapa mpaka kufika Tabata, ni Mungu, sio bodaboda. Kwa ndio maana lazima ukumbuke maandiko yanasema hatua za mtu zaimarisha Bwana, naye ataipenda njia yake. Kwa hiyo unapoanza hatua, anza na Bwana. Unapopiga nyingine, Bwana. Unapoongezeka, Bwana. Si lazima useme, lakini ndani ya moyo wako you know it's God. Kutembea kwangu ni Mungu, kuingia duka hili ni Mungu, kununua na kutoka ni Mungu, kurudi nyumbani ni Mungu, nikimaliza kupika ni Mungu, nikilala nikaamka ni Mungu. Piga kelele, kila kitu ni Bwana. So Mungu anahusika. Kuna mpango wa kuzimu dunia hii wa kumuondoa Mungu katika baadhi ya mambo na kuweka akili zetu. Na kuna hizi sentensi mnazo wengine na ndugu zenu majumbani kwenu mnakoishi, kujaribu kukueleza kwamba hili si jambo, kujaribu kukuambia hili jambo bwana, sio kila kitu Mungu. Sio kila kitu. Wanakuambia kuna ya Kaisari na kuna ya nani. Wanatumia hili andiko vibaya, wala Yesu hakumaanisha hivyo. Wanajaribu kutumia hili andiko kuonyesha kwamba kuna vitu Mungu haingii kabisa. Listen, kwenye kupumua kwako Mungu haingii, kwenye kutembea kwako. Wakati Zaburi anasema hata hatua zako zinaimarishwa na Mungu. Wewe kwenye kuongea kwako Mungu hahusiki. Kuna watu waliongea kauli ya mwisho wakabaki hivi. Na walikuwa wanaongea vizuri bila ugonjwa wote wakabaki hivi.
Kuna mtu mwingine alitembea stroke ikampiga mpaka leo. Wewe unasema kutembea kwako Mungu hahusiki. Acha kudanganywa. Mungu anahusika na kila kitu kwenye maisha yako. Inua mikono sema asante Baba kwa ulinzi wako. Kila hatua unayopiga wewe ndio unanisaidia. Alafu kuna baadhi ya watu wanawaambia kwamba kila kitu sio kila kitu Mungu, lakini wao wana kauli moja mbiu very powerful. Wanasema kila hatua dua. Alafu wanakudanganya usifanye kila kitu kwa Mungu. Wanaamini wao wao ni kama wana zaburi yao na wao tuseme. Zaburi ya kwanza nasema hatua za mtu za maisha na Bwana, na wao wanasema kila hatua dua. Maana yake hawapigi hatua ya pili dua. Hawapigi ya tatu dua. Alafu wanakuja na kuambia na wewe kwamba mambo mengine usiweke sana Mungu, ili kuua ule uwepo wa Mungu ndani mwako. Lakini ifike level hata ukiingia mahali popote, taja jina la Yesu.
Yes.
Waambie ukuu wa Mungu wako. Waambie anavyokulinda. Waambie anavyolinda ndoa yako. Waambie anavyolinda kazi yako. Wadharau wasidharau. Ifike mahali wajue huyu jamaa kila kitu ni Yesu wake. Kila kitu ni Yesu wake. Au nisikie, kila kitu ni Yesu wake. Kila kitu ni Yesu wake.
Yes.
Kila kitu ni nani? Yesu. So nataka mfike hii level. Mwambie mwenzako, hey, leo ukitoka mahali hapa, hatua utakazotembea ni Bwana. Ni Bwana Yesu. Ni Mungu akuwezesha. Mungu akiacha kukuwezesha, utaganda pale pale. Je, wala watu ambao mnafanya mambo yenu na kudhani kwamba juhudi zenu ndo zinawasaidia? Hebu tuende katika kitabu kile cha Mithali 21:31.
Maandiko yanasema farasi huwekwa tayari kwa siku ya vita, lakini Bwana ndiye aletaye wokovu.
Yes. Na angalia. Farasi, neno farasi hapa inawakilisha kifaa cha vita katika zamani za kale. Au kwa leo tungeita magari ya nini? Ya vita. Kwa sababu wanatumia farasi kwenye vita. Sasa hapa kwenye kitabu cha Mithali maandiko yanasema hivi, farasi huwa anawekwa tayari kwa ajili ya nini? Lakini ni Bwana atakayeleta wokovu, sio farasi. Hamjanisikia? Kwa hiyo it means mwanadamu lolote ambao analifanya, ile end product inamtegemea nani? Kwa hiyo lolote ambalo unalitaka jambo jema mwishoni, Mungu ahusike. Mungu kama hahusiki, huna uhakika na jambo hilo. Mwambie mwenzako, kama Mungu hajahusika, huna uhakika na jambo hilo. Sasa sema farasi huwekwa tayari kwa ajili ya vita, lakini atakayeleta wokovu. Maana yake nini? Hebu andika. Maana yake tunaruhusiwa kuandaa au kufanya maandalizi ya vitu, lakini wa kutimiza ni Mungu mwenyewe. Andika. Unaruhusiwa kuandaa, kuweka maandalizi kwa ajili ya vitu mbalimbali. Unaruhusiwa kusoma. Unaruhusiwa kupitia notes zako za shuleni, lakini mpe Mungu moyo wako akusaidie kufaulu. Mimi nimeona watu wanasoma, wana akili nzuri, siku ya mtihani wameugua, hawajafanya mtihani. Haujanisikia? Hujanisikia. Kwa hiyo yeye, kwa sababu kila wakati yuko mstari wa mbele, kila wakati marks zake ziko juu. Kwa hiyo anafika level anategemea ule uwezo wake. Alafu anashangaa siku ya mtihani anapata ajali. He. So Mungu anasema farasi huwekwa tayari kwa ajili ya vita, lakini Bwana ndiye aletaye wokovu. Hata ungejua kila kitu cha kujibu kwenye kesi, hata ungekuwa na lawyer mzuri, kuna watu wamefungwa na lawyer wao wazuri. Kuna watu wamenyang'anywa haki na utetezi mzuri. Usitegemee utetezi mzuri, usitegemee mwanasheria mzuri, tegemea Mungu. Bora mmetikia nyewe. Lakini ukianza, kuna baadhi ya vitu vinakudanganya, vinaitwa farasi. Maana kipindi wanapigana hawa walikuwa wanategemea farasi, farasi wenye afya, farasi ambaye ana kasi, walikuwa wanakuwa trained wale farasi. Wanawatrain vizuri, anaweza kukimbia kwa muda mrefu, wanamtrain farasi, anaweza, kuna farasi walikuwa wanawatrain wanakupa hadi mishale. Akiona mishale inakuja anaenda hivi, lakini neno la Bwana likaja akasema wekeni farasi tayari, lakini wokovu ni wa Bwana, sio nyie. Neno wokovu sio kuokoka kutoka duniani. Neno wokovu maana yake protection au kukwepa. Kuokoka, mtu akisema nimeokoka maana yake kukwepa. Kukwepa kupigwa mshale, kukwepa kuuawa vitani. Biblia inasema hiyo ni yangu mimi, sio ya farasi. Nyanyua mikono miwili sema Baba, katika jambo lolote lile. Sijasikia baadhi ya watu. Baba, katika jambo lolote lile ambalo nimeandaa vitu, lakini mwisho nikadhani hivyo vitu vitanisaidia, pamoja na kuandaa yote haya, naomba wokovu utoke kwako, ushindi utoke kwako. Wewe ndio ushindi wangu, wewe ndio wokovu wangu, wewe ndio ulinzi wangu.
Mungu ingilia kati. Piga kelele sema amen. Sasa kuna kisa cha watu fulani katika Yakobo. Tuanze mstari wa 10, Yakobo 4 na kuendelea mpaka 15 pale au 16. Yakobo 4 kuanzia 10. Kabla hajasoma nisikilize, kuna kisa cha watu fulani hivi ambao walikuwa ni matajiri. Maandiko yanasema kutokana na utajiri wao wakafika sehemu, unajua walisemaje? Sisi kwa utajiri huu tunaweza kwenda kokote na mji wowote tukafanya biashara. Alafu Biblia inasema Mungu akawatokea usiku akawakemea. Kama ambavyo anawakemea baadhi yenu. Huu ni ujumbe unakuja kwa ajili ya mtu fulani hapa ambao umefika mahali hata ukilala uombi, uko hapa. Ukiamka uombi, uko hapa. Hata kula umshukuru Mungu ni kwa sababu nadhani ni mshahara wako umekupa chakula. So Mungu aliwakemea, na hii imekuja ni message. Kuna watu Mungu anawakemea hapa. Unasubiri nini ili ushukuru? Ni kitu gani unachosubiri? Kwa hiyo umempangia Mungu madaraja. Kwa hili nitajua ni muujiza, hili hamna. I want to tell you, ni akili yako leo ifunguke. Hata hilo jambo ambalo nadhani ni nguvu yako, hata mimi ninavyotikisa mkono huu, huu mkono ninautikisa kwa jina Yesu. Bila jina Yesu utaganda. Na tusomee Yakobo 4 anza mstari wa 10. Sikilizeni vizuri sana.
Yakobo mlango wa 4 kuanzia mstari wa 10. Jidhilini mbele za Bwana naye atawakuza. Ndugu, msisingiziane. Amsingiziaye ndugu yake au kumhukumu ndugu yake huisingizia sheria na kuihukumu sheria. Lakini ukihukumu sheria huwi mtenda sheria, bali umekuwa hakimu. Mtoa sheria na mwenye kuhukumu ni mmoja tu, ndiye awezaye kuokoa na kuangamiza. U nani wewe umhukumie mtu mwingine?
Mpaka hapo kuna hoja anaijenga kwamba Mungu ndiye mwenye uwezo wote. Yeye ndiye anaweza akaokoa. I hope umesikia statement. Mungu ndiye anaweza akaokoa mtu au akaangamiza. Akaamua uwe hai au usiwe hai. Kwa hiyo kuna hoja anaijenga, baadaye atatoa hicho kisa. Endelea.
Mstari wa 13. Haya basi, ninyi msemao leo au kesho tutaingia katika mji fulani au kukaa huko mwaka mzima na kufanya biashara na kupata faida, walakini hamjui ya kuwako kesho.
Haya basi.
Uzima wenu ni nini?
Ishia kwanza hapo. Mungu anasema katika mstari ya mwanzo, maandiko anasema ya kwamba Mungu ndiyo Mungu ambaye anaweza akaangamiza hawa akaokoa. Alitaka watu wajue kwanza hilo. Alafu baadaye akageuka akasema, haya basi, ninyi mnaosema leo tutatoka tutaingia katika mji huu na tutaingia katika mji ule na kufanya biashara na kujitajirisha, je, mnayajua kesho? Maana Mungu aliona kesho anakufa afu wenyewe hawajui. Mbaya zaidi hawajamuuliza. Meaning Mungu aliona kuna hatari mbele yao, but they are not aware. Ukiona shetani anaanza kukuzoesha, haumshirikishi Mungu hata kabla ya kuanza hatua zako, you are about to die. Na hata kama sio kufa, unakaribia kupata janga. Majanga mengi mnayopata kwa sababu hamkuanza na Mungu. Nawaambieni, watu wengi mngekuwa na kaida ya kuanza na Mungu. Ndio maana leo ni watu wachache wanaoamka asubuhi na kumshukuru Mungu na kumuuliza njia ya siku hiyo. Wachache sana. Asilimia kubwa ya majanga mnayokutana nayo ni kwa sababu Mungu hamkumuuliza, naye akakuacha. So hawa watu walikaa meeting, walikuwa ni business people. Wakakaa meeting wakiwa na kikao cha biashara. Wakaplani. Hata ninyi mna vikao maofisini, lakini vikao hivi vyote mlivyo navyo, hata wewe uliokoka haumuulizi Mungu kesho je kikao. Wewe unachojua ni kalenda tu, kesho tukiamka tumeambiwa tutaanza hivi, kutakuwa na hili, baada ya hapo nitaenda kwenye ofisi hii, nitaenda kufuatilia vitu hivi. Hata wewe uliokoka unaingia kwenye mtego. Mungu akawafuata. Akamwambia, hey, mmemaliza kikao chenu cha biashara. Sasa sikilizeni. Huko mnakoenda kwenye biashara hamtaamka. Hamtafika. Kuna jambo. Na sababu ni kwamba hamjaniuliza. Endelea kusoma.
Walakini hamjui yatakao kuwako kesho. Uzima wenu ni nini? Maana ninyi ni mvuke uonekanao kwa kitambo, kisha utoweka. Badala ya kusema,
Badala ya kusema, Mungu anawaambia nyinyi mnakaa kikao. Mnakaa kikao na wengine mna vikao vya familia ninyi, lakini there is no God there. There is no God. Ni vikao vichache vya familia vinakaa, then they pray before na mwishoni ni vichache sana. Hata waliokoka they don't pray kwenye vikao vyao. Wanaombea tu kanisani hapa. Mimi sizungumzie maombi ya kanisani haya ambao unaomba ili pastor kuone. Kila meeting God must be involved.
Mungu ni mzuri. Yesu ni mzuri. Ukimtegemea Yesu ni faida. Ukimtegemea Yesu ni faida. Somebody shout Jesus. That's my boss. Waonyeshe watu unamtegemea Mungu. Waonyeshe wazazi wako, waonyeshe wanafamilia, waonyeshe ndugu zako. Let people know kwamba huyu jamaa anamtegemea Mungu. Sio watu hawakuelewi, hawana uhakika. Acha wanao wajue unamtegemea Mungu. Kila kitu dua, kila kitu sala, kila kitu maombi, kila kitu. Nadhani kuhakikishia dunia isikudanganye, kila kitu omba, kila kitu. Kila kitu omba, kila kitu. Hallelujah. Now, so Mungu anataka kila hatua dua. Kila hatua tumshirikishe. Mithali 3:6.
Maandiko yanasema,
Anzia mstari wa 3.
Mithali 3 kuanzia mstari wa 3. Maandiko yanasema, rehema na kweli zisifarakane nawe, zifunge shingoni mwako, ziandike juu ya kibao cha moyo wako.
Sawa.
Ndivyo utakavyopata kibali na akili nzuri mbele za Mungu na mbele za wanadamu.
Sawa.
Mtumaini Bwana kwa moyo wako wote, wala
Moyo nusu. Moyo nusu. Neno moyo wote maana yake hivi vingine unamwamini Mungu, hivi vingine hamna. Hivi vingine unamwamini Mungu, hiki kingine unamwamini bosi wako. Na ndivyo unavyoishi. Hiki kingine ni Mungu, hiki kingine umempa boyfriend wako. Hiki kingine ni Mungu, hiki kingine umempa mzazi wako. No. Moyo wako wote ni Mungu, hao wengine ni second option. Soma tena.
mtumaini Bwana kwa moyo wako wote, wala usizitegemee akili zako mwenyewe. Katika njia zako zote,
Ngapi? Mimi ndo ugomvi wangu mimi na nyie ni hapo kwenye yote. Najua mnamtumaini Mungu, sikatai. Lakini ni vyote. Ni vyote. Rudia tena.
katika njia zako zote mkiri yeye, naye atayanyoosha mapito yako.
Kumkiri yeye maana yake to acknowledge him. Kila kitu na acknowledge ni is God. Kufanya hivi is God. Kupumua kwangu is God. Kila kitu ni Mungu. Rudia tena mtumaini, afu some mpaka mwisho, eh?
Mtumaini Bwana kwa moyo wako wote, wala usizitegemee akili zako mwenyewe. Katika njia zako zote mkiri yeye, naye atanyoosha mapito yako. Usiwe mwenye hekima machoni pako, mche Bwana, ujiepushe na uovu.
Biblia inasema mtegemee Bwana katika mambo yote. Katika kila njia mkiri yeye. Anasema usiwe mwenye hekima machoni pako. Mche Bwana ujiepushe na nini? Na uovu. Uovu gani unazungumzwa hapa? Uovu wa kutokumcha yeye. So do you hear this statement kwamba usipomtegemea Mungu katika njia yote inaitwa nini? Uovu. Anasema mche Bwana ujiepushe na uovu. Ni uovu. Na Mungu hapendi. Na Mungu hapendezwi. Mungu hafurahishwi. Mungu hafurahishwi kamwe. Ambapo anaona kuna kitu ambacho hujampa. Nataka tusimame. Wewe ambao unanitazama, kila mtu ainamishe kichwa wakati amesimama, inamishe kichwa chako, nataka utafakari. Nazungumza na wewe uliyeko mahali hapa na wewe unaniangalia kwa njia ya TV, kwa njia ya YouTube na mitandao mingine ya kijamii. I want to speak to you kwa muda mfupi kwamba Mungu anasema usipomtegemea yeye katika kila jambo ni njia ya uovu. Umefanya uovu mara ngapi? Mungu, maandiko anasema ni Mungu mwenye wivu. Atakapogundua kuna vitu vingine unavitegemea zaidi ya yeye, Mungu anajitoa. Hii ndio sababu Mungu kuna baadhi ya vitu hajakusaidia. Amekuacha kwa sababu hujamtegemea yeye. Umemfanya ni chaguo la pili. Umemfanya ni second option. Na Mungu anasema leo mrudie yeye kila kitu, kula kwako, hata kuvaa, hata kucheka ni Mungu. Kwa maana kuna mwingine leo hawezi kutabasamu. Kuna mwingine hawezi hata kucheka. Hawezi fungua kinywa na kucheka hivi, anaumia kwa sababu ya maumivu alionayo. Kila kitu acknowledge ni Mungu. Nataka leo Mungu urudi kwake. Mungu anakuita, anakualika tena kwamba umkabidhi kila kitu, na ahadi yake katika siku ya leo ni kwamba ukisalenda kila kitu kwake, ataingilia kila kitu. Hata lile jambo dogo ambalo watu wameingia kati atalingilia, lile kubwa ataingilia, lile jambo ambalo linaonekana la kawaida Mungu ataingilia, lile gumu ataingilia. Hakuna lolote ambalo Mungu hataki kuhusikana na sisi. Yeye ni baba yetu, yeye ni mzazi, anahusika na kila jambo, hata lile usilodhani, hata lile usilomwambia, Mungu anataka usike nalo. Tujifunze siku ya leo kumkabidhi kila kitu. Nyanyua mikono miwili juu. Sema kwa nguvu sana, Baba, katika jina la Yesu. Sikusikii. Baba, katika jina la Yesu, ninakukabidhi njia zangu. Ninakukabidhi njia zangu.
Baba, katika jina la Yesu, na ukabidhi matendo yangu yote, mawazo yangu yote. Leo umenikemea kama ulivyowakemea wafanyabiashara katika kitabu cha Yakobo, waliokaa kikao cha biashara wakapanga kwenda kufanya biashara katika miji mbalimbali, lakini kumbe Bwana kulikuwa na mabaya yanawasubiri. Ee Mungu mwenye nguvu, ninaomba kama kuna mabaya mbele, niepushe na mabaya hayo, lakini njia rahisi ni kushirikisha wewe. Baba, ninakukabidhi kila kitu juu ya maisha yangu, na ukabidhi moyo wangu, na ukabidhi mwili wangu, na ukabidhi maisha yangu, na ukabidhi njia zangu. Prayer, pray, pray.
Yes, pray, pray. Weka makofi yako pamoja. Omba, omba. Kabidhi njia zako. Kila nililonalo nakabidhi kwako. Kila nilivyo navyo nakabidhi kwako. Sitaki kwenda katika namna yangu peke yangu, kwenda kwa akili zangu, kwenda kwa mawazo yangu. Nahitaji uniongoze na vikabidhi kwako, maana najua ukiniongoza nitafika salama. Maana najua ukiniongoza utaniepusha na wabaya. Maana najua ukiniongoza utaniepusha na wenye nia mbaya. E Bwana, sikia maombi yangu, sikia sala zangu. Kabidhi vitu vyako. Just make a prayer. Maanisha jioni hii ya leo, kabidhi hivyo vitu vyako, kila ulilonalo, hata yale ambayo unakusudia kuyapanga, anza kuyakabidhi leo, kwamba Mungu akuongoze. Paro celebra vidimanta shelibra suva anta kerabaya sakata. Jioni leo tunakabidhi vitu vyetu, tunakabidhi mali zetu, tunakabidhi kila tulilonalo, hatuachi chochote, tunavikabidhi kwako, kwa sababu tukemea, kwa sababu umetufundisha, tunavikabidhi kwako. Inawezekana wiki iliyopita, inawezekana siku zilizopita tulienda kwa akili zetu tukaona kama tunaweza, ila jioni ya leo tumefundishwa, tunakabidhi vitu hivyo kwako. Ila jioni ya leo tumeelekezwa, tunakabidhi njia zetu kwako. Inawezekana mipango yetu ilikuwa inafeli kwa sababu tuliamua wenyewe, leo tunaikabidhi kwako ili Bwana tusifeli tena. Biashara tulianza kwa akili zetu wenyewe, leo tunakabidhi kwako. Hata kama tulianza miaka 6 iliyopita, kwa leo tunaikabidhi. Kila mkoa tutakaoingia, kila nchi tutakayokwenda, kila tutakayokutana naye, iwe ni wewe unatuongoza. Kila tutakapokwenda patakuwa ni mahali sahihi, kila tutakayekutana naye atakuwa ni mtu sahihi. Hatutakosea. Tunakabidhi leo, tunavikabidhi leo hivi tulivyo navyo, tunavikabidhi. Hata mawazo tunayoyawaza tunayakabidhi, ili tusiwaze yaliyo mabaya, tukawaze yaliyo mema, tusiwaze yaliyo na uharibifu, tukawaze yenye kujenga. Tunakabidhi jioni ya leo. Make a prayer wherever you are. Kabidhi kila jambo lako. Maanisha katika haya maombi kuna vitu Mungu anavisikia hapa, kuna mambo Mungu anayasikia.
In Jesus name. Inua mikono miwili juu. Sema, Baba, katika jina la Yesu, wewe ni Mungu ambaye unaona kila kitu, na umeamua kila jambo langu ni kukabidhi wewe. Sasa ninakukabidhi sio tu moyo wangu, na kukabidhi vitu vyangu ninavyomiliki, vitu vyangu ninavyotarajia kumiliki, na kukabidhi hatua zangu, na kukabidhi nyendo zangu, na kukabidhi kila kitu ndani ya maisha yangu. Kuanzia leo nianze na wewe na nimalize na wewe. Nianze na wewe kama Alfa, nimalize na wewe kama Omega. Niondolee ile akili ya kujitegemea mwenyewe, maana maandiko ya Mithali yanasema nikutegemee wewe kwa kila njia na kwa kila jambo, nikukiri wewe. Unaniambia nifanye hivyo nijiepushe na uovu. Uovu gani Bwana? Uovu wa kutokutumaini wewe, uovu wa kutokutegemea wewe. Na ukabidhi napolala, na ukabidhi nachokula, na ukabidhi nachokifanya. Kuanzia leo, take control, take control, take control, take control, take control, take control. Tawala Bwana, tawala nakolala, tawala nachokula, tawala napotembea, tawala nachokiona, tawala kila kitu Bwana, tawala kila kitu. Nyanyua mikono, sema Baba tawala na ukabidhi kila kitu, tawala kila kitu. Wewe Bwana, kama kuna mahali nilikuwekea kikomo, sikukuruhusu ingie, sasa nakuruhusu, nenda kila eneo. Na ikiwa nimekupa kila eneo, basi kila eneo likiguswa, wewe utanipigania. Nipiganie Bwana, nimekupa kila eneo kwa jina la Yesu. Now tunaenda kwenye maombi mengine very important. Sema Baba, katika jina la Yesu, ikiwa kuna mahali nilikuwa na feli kwa sababu eneo hilo sijakukabidhi, inawezekana ni kazini, ikawa kwenye biashara, kwenye mtaji wangu, Nikawa na feli kwa sababu sijakukabidhi. Usiku wa leo, muda huu nimekukabidhi. Kuanzia saa hii nimekukabidhi. Sasa kwa jina Yesu ninaomba uingilie kati, unipiganie. Prayer. Mwambie Mungu aingilie kati sasa, maana umempa kila kitu. Yes, yes. Weka mikono yako, pray. Nguvu yako haitoshi. Omba kwa nguvu. Omba kwa nguvu. Ingilia kati kwenye hii ndoa. Pengine sijakukabidhi kisawasawa. Ingilia kati mahusiano haya. Pengine nilivyoyaanza sikuja kushirikisha. Ingilia kati hii biashara. Pengine nilipoianza sijakushirikisha. Ingilia kati hii kazi. Pengine nilipoianza, nilipo apply sijakushirikisha. Ingilia kati hii safari. Pengine nilipoianza sijakushirikisha. Sasa nimekushirikisha. Baba nipiganie. Prayer, prayer, pray, pray, pray.
Mwambie Bwana aingilie kati akupiganie. Inawezekana au kumkabidhi mwanzoni, lakini leo mwambie Mungu aingilie kati, aanze kusimama na wewe kwenye kila eneo. Mwambie Mungu ingilia kati. Ukiwa unapiga makofi yako, unapaza sauti yako, unamwambia Bwana kupitia ibada ya siku ya leo, ingilia kati kwenye maisha yangu, ingilia kati kwenye hii biashara, ingilia kati kwenye hii ndoa, ingilia kati kwenye hii familia, ingilia kati kwenye huu mtaji, ingilia kati kwenye uchumi wangu, ingilia kati kwenye uzao wangu, hata kwenye ili eneo ambalo nimefanya vitu fulani.
Yes.
Inawezekana nilianza kwa akili zangu, kwa ushauri wa marafiki zangu, lakini jioni ya leo Bwana nakuruhusu ingilia kati, ninakuruhusu ingilia kati, ninakuruhusu ingilia kati. Kila mahali ambapo nimefanya chochote, kama nilianza peke yangu, Bwana ninaomba jioni ya leo ingilia kati, tembea na mimi, nenda pamoja nami kwenye hili ninalolifanya, ili ambalo ninapanga kulifanya. Ingilia kati Bwana, utembee nami, ingilia kati, uende pamoja nami. Hapa ofisini inawezekana nimeingia pasipo wewe kuhusika, nikaingia kwa akili zangu kwa namna fulani ya kuunganishwa, lakini kwa sababu niko hapa na kwenye maombi ya jioni ya leo, ninakusihi Mungu, ingilia kati, ingilia kati, ingilia kati, ingilia kati.
Yes. Pray. Yes. Pray.
Huu ni wakati wa Mungu ingilia maisha yako, usinyamaze. Kuna mahali Mungu anaingia, kuna mahali Mungu anaparekebisha.
Yes. Yes.
Just make a prayer. Kuna kitu Mungu anakiweka sawa. Mahali palikuwa pana maadui, Mungu anawaondoa, maana anaingilia kati. Kuna mahali palikuwa panaharibika, Mungu anapajenga, maana anaingilia kati. Kuna aibu ilikuwa inatokea, Mungu anaiondoa, maana anaingilia kati. Nisifeli, ingilia kati.
In Jesus' mighty name we are still praying.
Amen.
Wow. Hebu nisomee kitabu cha Kutoka 10 kuanzia mstari ule wa 7.
Maandiko yanasema, ndipo watumishi wa Farao wakamwambia, mtu huyu atakuwa tanzi kwetu sisi hata lini? Wape hawa watu ruhusa waende zao wakamtumikie Bwana Mungu wao. Hujatambua bado ya kuwa Misri imekwisha kuharibika? Musa na Haruni wakaletwa tena kwa Farao, naye akawaambia, nendeni mkamtumikie Bwana Mungu wenu. Lakini kina nani watakao kwenda? Musa akajibu, tutakwenda na vijana wetu na wazee wetu na wana wetu na binti zetu. Tutakwenda na kondoo zetu na ng'ombe zetu, kwa kuwa inatupasa kumfanyia Bwana sikukuu.
Na usikize mpaka hapo. Farao anamwambia Musa, anasema nao mmetuchosha. Kwa sababu kila leo turuhusu twende, turuhusu twende, sasa tunawaruhusu, lakini unaenda na nani? Musa akaanza kutaja. Tunaenda na watoto wetu. Tunaenda na wake zetu. Tunaenda na vijana wetu. Tunaenda na mifugo yetu. Tunaenda na Farao anasema nini? Na Farao hapa anamwakilisha shetani. Shetani angependa katika maisha yako uende mwenyewe. Na wengi mmechukua roho zenu mmemkabidhi Mungu wokovu, lakini haujampa Mungu watoto. Watoto na waelewa unavyojua wewe, unaongea unavyojua, hujawahi kuwakabidhi. Unasubiri tu mpaka wabadilike wawe vichaa ndio walete. Kazi yako hujampa Mungu. Na ndio maana Mungu hana say kwenye mshahara. Unaweza kuamua nitoe fungu la 10, nisitoe. Nimtolee Mungu kanisani, nisitoe, kwa sababu Mungu hana part kwenye hela yako. Musa akasema no. Tunaondoka sisi na watoto wetu, wake zetu, vijana wetu, mifugo, kila kitu. Kama haujafika hii level ya kumwambia Mungu kumpa kila kitu, Mungu inapotokea shida kwa mkeo usimshirikishe Mungu kwa sababu hujawahi kumkabidhi mkeo. Mungu hana say juu ya hiyo ndoa yako. Ongea? Amin, soma.
Musa akajibu, tutakwenda na vijana wetu na wazee wetu na wana wetu na binti zetu.
Tutakwenda na kondoo zetu na ng'ombe zetu, kwa kuwa imetupasa kumfanyia Bwana sikukuu.
Na Mungu anachojaribu kusema, Musa anajaribu kusema hivi, lolote tunaloenda nalo Mungu anaanza kulitaka muda wote. Anaanza kutaka hata mifugo. Hatuachi kitu. Hii ni sala. Haya ni maombi ya mtu ambaye amempa Mungu kila kitu. Wengi mifugo yenu sio ya Mungu, mashamba yenu sio ya Mungu, kazi zenu si za Mungu. Mungu hana jambo lolote la kusema juu ya jambo lako. Nataka niwaulize kwa herufi kubwa ninyi mlioko hapa na ninyi mnaoangalia kwa njia ya TV na kwa njia ya mtandao. Unapataga wapi ujasiri wa kumwomba Mungu aingilie kati kwa wanao wakati hujui kumkabidhi? Wanao hujui kufanyiwa wakfu. Wakati unawazaa hujawapeleka madhabahuni kwa Bwana wafanyiwe watu wakfu. Tunafahamu wako boarding school, wako shule. Wakati wa likizo unawapeleka wapi? Kwa hiyo muda wa masomo wako boarding school, wakirudi nyumbani likizo ni tuition, then unataka kiume ndio muite pastor. Mungu afanyaje ujinga huo? Hujamkabidhi watoto Mungu, kazi yako hujamkabidhi Mungu. Kwanza ulivyoitafuta hujawahi kumshirikisha Mungu. Ulivyoipata hujawahi kutoa shukrani. Hata achana na shukrani ya mali, hata ya mdomo hujawahi kusimama na kusema na kushukuru Mungu. Leo unapata vita kazini, unatoa wapi ujasiri wa kutufuata sisi tumuombe Mungu aingilie kati kazi ambayo Mungu haijui? Musa alikuwa na ujasiri wa kumwambia awaokoe Israeli hata Mungu kupasua bahari. Amini, Musa alimwambia Mungu, watoto hawa tunaenda nao, wanawake hawa tunaenda nao, wazee hawa tunaenda nao, vijana tunaenda nao. Kwa hiyo ulipokutana na shida mbele, alimwambia Mungu, hebu Mungu awasaidie hawa watu, kwa sababu nilikushirikisha kabla ya kuondoka nao kwamba naenda nao. Wewe uje kumshirikisha Mungu hayo mashamba. Leo umeibiwa mashambani, ndio nataka tuombe juu hiyo kesi. Ujasiri mnaotoaga wapi? Mungu anawaita leo. God is calling you. Popote uliko, anakuita urudi kwenye enzi yake, mkabidhi kila kitu. Na sio tu maombi ya kuomba tunaomba hapa yanaishia hapa. No, iwe ni part ya maisha yako sasa kwamba Mungu tawala hapa. Mungu awe na cha kusema basi juu ya hiyo ofisi. Mungu awe na cha kusema juu ya hiyo mali. Mungu awe na cha kusema juu ya hao watoto. Mungu awe na cha kusema juu ya huo uhusiano. Mungu awe na cha kusema juu ya hiyo ndoa. Mungu awe na cha kusema juu ya mipango yako. Mungu awe na cha kusema juu ya hivyo vikao. Unaingiaje kikao mpaka mwisho hujamwambia Mungu unaingia kikao? Alafu katikati ya kikao panatokea vurugu, katikati ya kikao panatokea magomvi, unataka Mungu aingilie kati. Wakati unaenda kwenye kikao ulimwambia? Ulimwambia hata rohoni kwamba Mungu, ninaenda kwenye kikao kwa jina la Yesu, ninaomba unitangulie, nipe hekima napoongea, nipe maarifa napoongea, nipe kibali napotokea. Mbona hukumwambia Mungu? Katikati ya kikao sasa mambo mabaya yametokea, ndio unaanza kumtafuta Mungu. Mungu sio Mungu wa kushtukiza namna hiyo. Mungu ndio maana wakati mwingine anakunja mikono, aingilie kati. Unahangaika mpaka unasema Mungu yuko wapi? Mungu yuko kwenye kiti chake cha enzi. Usiulize hilo swali tena. Yuko kwenye kiti chake cha enzi na kiti chake ni kikuu hata milele. Hajawahi kupotea kwenye kiti chake, lakini wewe ndio umepotea. Mungu anakuita urudi umpe kila kitu. Kwa nini leo inapotokea hata mambo ya Mungu, mtu anasikia mimi siwezi kufanya hili, siwezi kufanya hili, kwa sababu unadhani pesa ni yako. Si yako. Si yako. Bahati mbaya maiti haziongei. Bahati mbaya makaburini sauti hazitoki. Kama sauti zingetoka makaburini, kama maiti wangeongea, wangekuambia wameacha mabilioni benki. Wangekuambia walivyokuwa na mipango yao ya siri na migodi ya siri ambayo hata wake zao hawajui. Wangekuambia wale maiti kwamba tumeacha pesa nyingi. Listen, hakuna mali utakayoondoka nayo, hakuna kitu utakachoondoka nacho. Mkabidhi Bwana kila kitu. Vitu vyote vyatoka kwa Bwana na vitu vyote vitarudi kwa Bwana. Mpatie Bwana kila kitu. Acha kusema sina wakati unamdanganya Bwana. Inua mikono miwili juu, sema Baba nakupa kila kitu. Sauti yako haitoshi. Baba nakupa kila kitu. Kama kuna jambo sitakushirikisha, Mungu tawala. Prayer, pray again.
Ile mipango ulionayo sasa ni wakati wako wa kumkabidhi Mungu. Mshirikishe Mungu tena, nafasi Mungu amekupa. Mshirikishe Mungu, mkabidhi Mungu hivyo vitu, hizo njia zako. Nao ni wakati wa kumwambia Mungu na kukabidhi sasa. Hiyo ofisi ninayopanga kuifungua na kukabidhi Bwana, anza pamoja nami. Hichi kikao ninachokwenda kesho na kukabidhi Bwana, anza pamoja nami. Hao watoto ulionipa na kukabidhi Bwana, anza pamoja nami. Kwenye hili eneo la biashara, eneo la ndoa, kwenye eneo la kiroho, kila mahali Bwana na kukabidhi tena, anza pamoja nami. Sitaki kurudia kosa, na kukabidhi jioni ya leo, anza pamoja nami.
In Jesus name.
Amen.
Bado nasikia niwaambie. Ngoja niwaambie kwa uchungu kabisa. Na hapa namwakilisha Mungu, na huu uchungu ndio Mungu alionao.
Mungu hafurahishi mlivyoanza vitu afu leo ndo mnamtafuta. Okay, kama ulikuwa mjui Mungu it's okay. Kama ulikuwa mjui Mungu kwenye ndoa it's fine, na Mungu atakurehemu. Wewe ambaye uko kwa Mungu, unamjua Mungu. Tena mbaya, unakutana wote, mnakutana kanisani. Binti yuko kanisani, kijana yuko kanisani, lakini hamwanzi kumuuliza Mungu. Leo unataka kumwambia Mungu kuna shida. God will never help you mpaka utakapotubia uovu wako. Maana Biblia inasema huo ni uovu kutokumtegemea Bwana. Katika Mithali anasema mche Bwana ujiepushe na huo uovu. Lazima urudi umwambie, lazima tunaanza kwa kumwambia Mungu nimekosea. Huwezi kuja leo kumwambia Mungu aingilie kati. Huyo mwanaume amekuwa hivi, huyo mwanamke amekuwa hivi. Did you tell him? Ulichukua tu features zako za kibinadamu ukamwangalia, ukaangalia quality ulizozitaka, ukaangalia sifa ulizozitaka, zile qualifications zipotimia mkaanza mahusiano. Did you ask God? Walikuja watu kufanya biashara ni dhambi? Hapana. Lakini wakati unakuja wa business partner, ulimuuliza Mungu. Mungu ndiye anajua mioyo yao. Pengine walikuja kwa hila, pengine walikutega, pengine walikuja kama wezi, pengine ni majambazi, ni watu wa dhuluma. Ulimshirikisha Mungu. Leo milioni zako kadhaa zimeondoka, ndio unakuja kushtuka. Why didn't you tell God? So Mungu leo anaita watu tena kwa msisitizo. Ndio maana naongea, tunaomba, narudi tena mpaka atakaposikia imeisha rohoni. Mungu anakuuliza tena, hilo jambo unalolalamika Mungu aingilie kati, ulimshirikisha? Ulimshirikisha? Na laiti ungemshirikisha, Mungu angekuonya. Ungeona either ndoto au moyo wako ungekuwa mzito, wala usingechukua hiyo hatua. Leo unalia kwa sababu kumshirikisha Mungu. Now, na Mungu anakemea, ananiambia waambie watu wangu ya kwamba mambo mengi wanataka niingilie si yangu. Huyo siwezi ingilia. Hii inauma zaidi, lakini sina namna, lazima nikuambie. Mambo mengi unataka Mungu aingilie kati. Mungu anasema si mapenzi yake na hayajui. Kwa hiyo hawezi ingilia, ndio maana unateseka nayo. Kwa hiyo sala yako ya leo tunaenda kwenye kipengele ambacho tunatakiwa umwambie Mungu, ikiwa mambo haya ambayo unataka uingilie kati na uyataki, ninaomba uyaondoe. Usimlazimishe Mungu aingilie kitu ambacho hakitaki. Kuna mambo Mungu hawezi kuyakubali. Kuna connection Mungu hajakuruhusu. Kuna mahali umeenda Mungu hajakuruhusu. Kuna safari umeianza Mungu hajakuruhusu. Huwezi kumlazimisha ingilie katikati. Huwezi kumlazimisha asapoti mawazo yako. Mwambie Mungu, endapo hili jambo si lako, ingilia kati, liondoe. Usimlazimishe, na huwezi kumlazimisha. Yeye ni Mungu tu. Najua unanisikia. Najua unanisikia. Najua unanisikia. Najua unanisikia vizuri sana. Mungu ingilia kati hili. Mungu ananiambia hapa kwamba waambia watu vitu wanavyotaka niingilie vingine sivijui, si vyangu. Laiti wangeniambia ningewaambia waende kushoto sio kwa kulia. Ningewaambia waende kwa kulia wala sio kushoto. Ningeambia waende kaskazini wala sio magharibi. Maandiko yanasema katika kitabu kile cha Kumbukumbu la Torati katika sura ya 2 ya kwamba walikuwa wale watu wanazunguka milima Seiri siku nyingi, wanazunguka, wanazunguka. Lakini maandiko yanasema Mungu akatuma ujumbe kwa nabii, akasema nenda waambia watu walivyozunguka mlima yatosha, kuna njia hawaioni iko kaskazini, wachukue njia kaskazini. Najiuliza, je, wangechukua kusini? Angalau hawa walikuwa wanazunguka hawajui njia gani wachukue, lakini Mungu akasema kuna kanjia kako kaskazini hawajakaona, waambie wachukue kanjia kaskazini. Angalau hawa wanaweza kuanza na Bwana. Lakini wewe ambao tayari ulishachukua njia magharibi utafanyaje? Are you ready kurudi kwenye kitovu, kwenye center ili uchukue njia kaskazini? Uko tayari? Kwa hiyo kama unaomba maombi haya bila kuwa na mnyenyekevu wa moyo, you are wasting your time. Kama unaomba maombi haya bila kuachilia moyo wako kwamba Mungu atende, you are wasting your time, kwa sababu utamlazimisha Mungu aingilie, utamlazimisha Mungu aingilie wakati Mungu hakukutuma kwenye hilo jambo. Why kabla hujaanza business usimuulize Mungu? Why usiombe? Najua Mungu anaongea na sisi kwa njia tofauti tofauti, hawezi kuongea na wewe kama anavyoongea na manabii, lakini Mungu anayo kitu kinaitwa amani ya Kristo. Biblia inasema katika kitabu kile cha Kolosai ya kwamba na amani ya Kristo itaamua mioyoni mwenu. Neno kuamua ni kujaji. So kitu kinachoweza kujaji, kudiscern ndani ya moyo wako kinaitwa amani ya Kristo. Kwa hiyo Mungu angekupa amani, hawa akakunyima amani. Na wengi hapa grupu la tatu ulikosa amani juu ya kitu na ulilazimisha. Huwezi kumuuliza Mungu. Na wengine mlimuuliza Mungu. Huwezi kumuuliza Mungu akakunyima amani juu ya kitu akakifanya afu bado unamuita ingilie kati. How? Kwa sababu Mungu anakuambia no, nilikunyima amani juu ya hicho kitu lakini ulilazimisha. Na sio mingine ni biashara, mingine ni mambo kabisa ya kawaida. Mungu alikunyima amani. Mungu wetu anatupenda. Mungu wetu anataka twende anavyotaka yeye. Mungu anajua uishi wapi. Mungu anajua uishi mtaa gani. Mungu anajua rafiki yako awe nani. Mungu anajua uchukue hatua gani. Why unafanyaga bila kumwambia? Ujumbe wa leo, Mungu anasema hivi, utahangaika sana, utateseka sana, hata utafika mahali utablaspheme, utalitukana jina la Mungu, lakini Mungu hawezi kuingilia kati kitu ambacho hajakutuma.
Njia rahisi ni kurudi kwake na kumwambia Mungu, sasa nipeleke unavyotaka. Inua mikono miwili juu kwa nguvu sana, sauti yako naomba itoke. Sema, Baba, katika jina la Yesu, pengine ninakuita kila leo, sikusikii, nakuita kila leo uingilie jambo ambalo hujanituma. Naomba unielekeze leo, hilo jambo niachane nalo, maana nikiendea nao ni mauti, litanipa mauti, litanipa stresi, litanipiga, litanimaliza. Naomba unipe unyenyekevu ili nirudi kwako, unipe unachotaka wewe. Prayer
Weka makofi pamoja, maanisha mwambie Mungu akurudishe katika njia sahihi. Ikiwa hiyo njia ulikuwa unaiendea sio sawa, ilikuwa ni mapenzi yako, sio mapenzi ya Mungu, mwambie Mungu nirejeshe, maana hii njia niliyokuwa naiendea kwa mawazo yangu itaniletea mauti, itanipa machozi, itaniletea maumivu. E Bwana, nigeuze, nipeleke katika njia yako. Ikiwa watu wao wanaofanya nao biashara, watu wao wanaofanya nao kazi, haikuwa mapenzi yako, ulinionya siku.
in Jesus mighty name.
Amen.
Mungu anaingilia kitu ambacho ni chake, na ndio maana unatakiwa kuwa na tahadhari from now. Usifanye kitu bila Mungu kujua. Yeye ndiye ataongoza njia zako. Hatua za mtu zaimarishwa na Bwana. May God bless you. Nyanyua mikono miwili, sema amen. Ukimpigia Mungu makofi. Piga tena makofi kwa Yesu, sema amen.